Hoja imetolewa na imeungwa mkono kweli kweli. Asanteni sana. Asanteni sana, tumeshuhudia hoja ikiungwa mkono hasa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kupitia hoja masuala mbalimbali ya waheshimiwa wabunge ambao wameyaongea kwa siku karibu 4 mfululizo kupitia hoja uliyoitoa hapo kabla, na kwa kweli ukisaidiana na waheshimiwa mawaziri wa nchi, waheshimiwa manaibu waziri, mawaziri wengine, na ulipohitimisha wewe mwenyewe, sisi kama wabunge tunaridhika sana sana na maelezo ya kutosha ambayo serikali imeyatoa. Sasa meza yangu haina mambo ya sera yale, kwa hiyo naendelea kwamba sasa tunahitaji uamuzi wa bunge kuhusu kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Wabunge waliopiga kura ni wengi, mahudhurio ni mengi kabisa, ninayo yote ya ndio na kadhalika na kadhalika, na wale wa abstain pia. Kwa kuwa utaratibu wetu sio wa kutaja nani amefanya nini, majina yote ninayo na ni siri yangu, na kura zote ninazo hapa. Baada ya kuzijumlisha na kuziweka sawa, waliosema ndio wameshinda. Na kwa kweli mahudhurio ya wabunge ni mazuri mno kwa wale tulioko humu na wenzetu walio katika kumbi mbalimbali. Ni bunge ambalo katika miaka yote hii minne ni rekodi kupata idadi za wabunge kubwa kiasi hiki. Ningependa kuwatia moyo waheshimiwa wabunge, tuendelee kuwa tunahudhuria vizuri namna hii. Basi na mimi nimalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa sana ambao ametupatia miaka yote hii na hadi sasa. Tutasema zaidi tutakapofika mwisho wa mkutano huu. Itoshe kusema mimi mwenyewe kama spika, ofisi ya ubunge kwa ujumla, wewe kama kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, umetupa ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Kila tulipohitaji ushirikiano wa jambo fulani, usaidizi wa jambo fulani kutoka serikalini, Mheshimiwa Waziri Mkuu hakusita kutufungulia mlango. Tunakushukuru sana sana sana, na tunaomba uendelee hivyo kwa kipindi hiki, na tunakuombea huko mbele. Na niwaambie wananchi wa Ruangwa kwamba heshima ambayo mmepewa kwa mbunge wenu kuwa waziri mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni ni heshima kubwa sana. Mtu yoyote huko Ruangwa kuchukua fomu eti anagombea, kwa kweli demokrasia zingine nazo kuna kitu kinaitwa aibu, lazima watu waone aibu. Kwa sababu hajawatumikia Ruangwa peke yake, amekwenda kila mahali, mpaka Kongo amefika, kwenye wilaya mbalimbali za nchi hii, ametutumikia Watanzania wote. Na kama sisi wote tumeweka tiki, sasa nyinyi wa Ruangwa mna nafasi wa kukienzi zaidi chema chenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuombea afya njema, na kwa kweli umemsaidia sana Mheshimiwa Rais. Sana sana. Mheshimiwa Rais ana kazi kubwa ngumu, lakini umemsaidia sana, na tunaomba uendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwashukuru pia mawaziri wa nchi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, manaibu mawaziri, Makatibu wakuu na maofisa wengine wote ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Muendelee hivyo hivyo na mboreshe zaidi. Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelezea kwamba kesho ni sikukuu Karume Day. Naendelea kuwaomba waheshimiwa wabunge, kadri mnavyoweza ni vema mkabakia Dodoma, kusafiri safiri nyakati hizi ambazo tunaambiwa corona is real. Si vizuri sana kurisk risk hivi. Nyakati hizi sio nyakati za mabadiliko. Kwa hiyo anayeweza ni vema akabakia kuliko kusafiri safiri. Na kama kuna watu muhimu maeneo huko, basi ni vema wakaja Dodoma. Na pia wakati wa Pasaka wengine hawajawahi kula Pasaka Dodoma hapa, basi ni vizuri kujaribu kutumia Pasaka Dodoma pia. Najua mnahitaji kuwa karibu na wapiga kura, lakini ni vizuri kuchukua tahadhari ili uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu tuweze kuuona ukienda salama, kwa sababu lazima tujikinge na korona. Na basi tujaribu kuwasiliana na wapiga kura wetu kwa njia za kisasa kadiri iwezekanavyo. Mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, jana kama sio juzi, nilikuwa naangalia mitandao kidogo, kawepo chombo kimoja kinamhoji ndugu yetu Bwana Tundu Lissu, akawa anasema spika ni muongo kutokana na yale ya majuzi ambayo nilishauri kwamba si vizuri sana kuweka mambo ya watu binafsi katika hotuba rasmi, hasa kuhusiana na madai ambayo si kweli. Kwa hiyo akasema spika ni muongo, na mimi nataka kumhakikishia tena, na hivi vyombo vya habari, waandishi, si kila jambo analosema kila mtu mnalichukua kama ni jambo la maana, na hasa akiongea spika ni vizuri kuwa na umakini kidogo. Mheshimiwa Lissu anapenda sana mambo yake kujadiliwa kwenye public. Mimi binafsi huwa nimekataa kwa muda mrefu sana, huwa sipendi, hujizuia sana, huwa nasema tu kwa sababu huwa nimeshachokozwa na jambo fulani, vinginevyo siwezi kutangulia kusema jambo lolote kwa ndugu yetu huyu. Lakini sasa mtu akikulazimisha ufanyeje? Kwa hiyo na kila kitu hapa nataka kumthibitishia tena na kuwathibitishieni mnaopenda kuandika habari za huyu bwana. Posho zake zote amelipwa, mpaka hiyo ya Juni 2019 aliyokuwa anadai kwamba hajalipwa, amelipwa. Sasa kama wewe mwenyewe kimahesabu unakanganyikiwa huko, usisingizie wenzako. Na sisi tumesoma hesabu vizuri. Kwa hiyo kutokuwa makini sababisha everybody akawa anahusika na swala la kufafanua jambo linalokuhusu wewe mtu mmoja. Na nyinyi wabunge mko hapa kwa mamia yenu. Hivi nani akwaye kupata mshahara? Kama ukupata ni bahati mbaya fulani, jambo la kurekebisha dogo tu. Kwa nini asipate? Kwa hiyo mishahara yote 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 tangu ameanza hapa iko. Sipendi sana kutaja figures, lakini hebu afafanue hizi zaidi ya milioni 200 ambazo tumemlipa kwenye mishahara peke yake zilikuwa za nini? Kwa hiyo anadai wapi? Sitaki kutaja figure mpaka ya mwisho. Wakati mwingine mtu uwe na shukurani duniani hapa. Posho mbalimbali ni zaidi ya milioni 360. Zilikuwa zinapita wapi kama sio kwa Ndugai huyu unayemtuhumu kwenye vyombo huko? Na zilikuwa za nini? Hebu achanganue, atoke sasa. Achanganue. Kwa ujumla katika kipindi ambacho amekuwepo hapa amelipwa zaidi ya milioni 500 na zaidi. Sitakutaja figa. Lakini akitaka tuende tazidi kufunguka zaidi.
Pia kumbuke ana mikopo ambayo amechukua maeneo mbalimbali, na yenyewe sitataja sana, lakini data zote ziko hapa. Ila nimkumbushe kwa sababu hii ni mikopo, nimkumbushe huko Ubelgiji anakokaa kuna hela anadaiwa hapa zaidi ya milioni 70 za kupitia kwenye bunge hapa alizokopa kwenye mikopo mbalimbali. Kwa hiyo anapomtuhumu Ndugai hapa akumbuke na huko nako analeta hela huku arudishe kwanza, ili zikave mikopo mbalimbali ambayo iko katika maeneo mbalimbali. Si vema sana kupenda sana kuweka mambo ya mtu hadharani, si utamaduni wetu. Lakini mnapoweka kwenye hotuba za kambi na yeye mwenyewe anapotokeza katika mitandao kudai mambo ambayo hayana kichwa na mguu, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo natumaini jambo hili litafikia mwisho. Na kwa waheshimiwa wabunge wote, hesabu zote za unadai nini, unafanya nini, by tarehe 30 mwezi wa 6 kila mtu hesabu yake itakuwa imekaa vizuri na hakuna atakayekuwa anadai shilingi by tarehe 30 mwezi wa 6. Hiyo ina include mtu yeyote aliyoko mahakamani, aliyoko wapi, ambaye inabidi hesabu yake isifungwe kwanza vizuri kwa sababu ya michakato fulani fulani. Lakini wakati huo ina maana mpaka yale malipo yanayoitwa gratuity yote yale yatakuwa yamekamilika. Na walio wengi kama wana hela ni kidogo sana. Kwa sababu mimi ndo ukweli wenyewe. Madeni ni mengi sana. Huo ndo ukweli. Na ni vizuri kila mmoja wetu akapiga hesabu yake vizuri, pamoja na madai ulionayo, lakini na madeni. Tukumbuke kwa sababu sisi ni watu, ni viongozi. Kuwa na madeni makubwa ni pamoja na sifa ya kukosa uongozi, kukosa sifa ya kuwa kiongozi, kuwa na madeni ambayo hayalipiki wala huonyeshi, yani mapato yako na matumizi havibalance kabisa. Kwa hiyo sio tunaangalia tu bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mpango peke yake na kuikosoa. Maana kuna mwingine akisimama hapo, hey, Waziri Mpango bajeti hovyo. Sasa mimi naangalia mafaili yangu, huyu naye mbona bajeti yake mwenyewe imemshinda tena kwa mbali. Mheshimiwa Tundu Lissu akumbuke kuna pesa ambazo tumekuwa tukimlipa hapa pamoja na wabunge wengine kama tunavyowalipa, zinahusu kuwalipa madereva. Sasa si tukianza kuchimba, ni dereva yupi ulikuwa unamlipa, lini, kukuendesha kwenda wapi, mafuta ya jimbo, jimbo lipi uliokuwa unalipwa wewe fedha hizi, wakati kuna ushahidi wa kila aina kwamba uko Ubelgiji, posho za jimboni zile za kutembelea wapiga kura uliwatembelea lini, kwa utaratibu upi, na kadhalika. Ukiwa fundi, wanasema ukijua na wenzako nao wanajua. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe huyo huyo unajikuta tena huko kwenye matatizo mengine ya kutakiwa actually kurudisha tena mamilioni ya fedha za wapiga kura. Kwa hiyo ukiona wenzako wamenyamaza, wametulia, na wewe nyamaza, angalia habari ya corona huko huko, tena ndo balaa corona huko, tulia. Mitaa ya huko iko mieupe, watu wanashinda ndani, wewe angalia mambo ya huko. Kitaka kurudi nyumbani njoo, matangazo tunasema kila siku, Oktoba hapa ndo ngoma yenyewe inachezwa, karibu sana nyumbani. Lakini haya mambo mengine haya ningeshauri sana hata nyinyi wenzake msibebebebe sana hivi vitu, tuongee mambo mengine. Hivi habari ya mtu mmoja mmoja na jambo lake ambalo after all sio kweli, na kama ni kweli basi ni kupita ofisini na kujaribu kuona kama kuna kitu cha kufuatilia kinachomhusu. Hatuko hapa kumuonea mtu yoyote yule kuhusu kitu ambacho ni haki yake. Hilo jambo hatutafanya. Dhambi hiyo hatuwezi kuibeba hata siku moja, hata hiyo inamuhusu nani. Mimi kama spika wenu nitahakikisha haki ya kila mmoja wenu, na kama nilivyosema, by tarehe 30 Juni inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka hai sote, hakuna atakayekuwa anazungumza habari ya oh, sikupata, nilipata na kadhalika. Itakuwa ni madeni tu na kusawazisha mambo mengine. Na niwakumbushe waheshimiwa wabunge wote ambao mna madeni mbalimbali, including madeni miongoni mwenu kulipa. Tuna faila watu wamekopa bila aibu, utafikiri sio viongozi, kwa wapiga kura wao, kwa nani, kwenye mabenki, kwenye sakosi, kwa mtu mmoja mmoja.
Hatuwezi kwenda namna hiyo kama viongozi. Ni lazima turekebishe hii tabia ya kuchukua hela za watu na kuona kama ni jambo rahisi, halafu hurudishi kwa sababu ni mbunge. Hapana. Baada ya kusema maneno hayo, na kwa kuwa meza yangu sasa imekamilisha mambo yote, naomba niahirishe shughuli za bunge hadi kesho kutwa saa 8 kamili mchana.